Klabu ya Yanga imeweza kufungiwa misimu mitatu mfululizo, na hii ni kutokana na kushindwa kuwalipa wachezaji pamoja na makocha ambao imekuwa ikiwavunjia mikataba mara kwa mara. Hizi ni kesi ambazo zimekuwa nyingi sana pale Jangwani, na mwisho wa siku FIFA wameamua kuamua maamuzi magumu ya kuwafungia klabu ya Yanga misimu mitatu mfululizo kusajili mpaka pale ambapo watawalipa wachezaji na makocha ambao wamekuwa wakiwaacha bila kuwalipa stahiki zao. Kwa mfano, kocha Pedro Goncalves ambaye siku za hivi karibuni aliweza kuachwa na klabu ya Yanga kutokana na mwenendo mbovu kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwemo kusare mechi mbili mfululizo, na yeye unaambiwa hajalipwa stahiki zake. Kwa kocha Pedro Goncalves, yeye hakulipwa mshahara wa takribani miezi mitano. Kuna miezi mitano ambayo amekaa klabu ya Yanga, basi alikuwa akilipwa mshahara nusu nusu. Kwa hiyo ameamua kuwapeleka FIFA. Mara baada ya FIFA kuweza kupokea kesi nyingi sana kutoka pale mitaa Twiga na Jangwani, kitu ambacho ameamua kukifanya ni kuhakikisha wanaifungia klabu hii ya Yanga pamoja na klabu ya TRA United. Klabu hizi zimekuwa zikishindwa kuwapa stahiki zao makocha pamoja na wachezaji ambao zimekuwa zikiwaacha. Kwa mfano, mchezaji kama Mamadou Doumbia, wewe walipenda kumuita kiungo AI, ni mchezaji ambaye Yanga walimsajili kwa mbwembwe sana, lakini mwisho wa siku wakaja wakamwacha na hawakumlipa hela yake, hawakumlipa stahiki zake, ikiwemo ni malimbikizo ya mshahara ambayo wamekuwa hawamlipi. Lakini kuna tetesi zingine ambazo tumeweza kuzipata kutokea kwenye vyanzo vyetu. Hizi ni zile za ndani kabisa. Unaambia kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza mimi na wewe mtazamaji wangu pendwa kabisa wa Sports Online TV, ni kwamba Mohamed Hussein yeye hajalipwa ada yake ya usajili. Kama ambavyo tunafahamu kwenye kumsajili mchezaji basi kunakuwa kuna ada ya usajili, lakini cha ajabu Yanga hawajamlipa kabisa. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia kwenye dimbwi hili la kutokulipwa na klabu ya Yanga ni Musa Bala Conte. Musa Bala Conte ni mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe sana. Yanga wao walijinasibu na kusema kwamba mchezaji huyu wameweza kupora kutoka kwenye timu ya Simba, kwani inasemekana kwamba kocha Fadlu Davids alikuwa anamhitaji mchezaji huyu Musa Bala Conte. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba na yeye Musa Bala Conte japokuwa aliweza kusajiliwa kwa mbwembwe nyingi, hajaweza kulipwa stahiki zake kabisa, na yeye ameweza kwenda FIFA. Sasa FIFA mara baada ya kuona hizi kesi bwana zimekuwa ni nyingi sana, wameamua kupitisha lungu kubwa sana wamelipitisha, na ili Yanga aweze kufanikiwa kusajili wachezaji tena anatakiwa aweze kuwalipa wachezaji hawa walipo stahiki zao, basi ndipo ambapo timu ya Yanga itaruhusiwa kuweza kusajili wachezaji wengine na wengine. Lakini kama hawajalipa wachezaji hao, hapa bila kuisahau TRA United, wazee wa kupuliza madawa kulevya na wenyewe wamepigwa lungu hili na FIFA. Kwa sasa mamlaka za soka zimesema ya kwamba hivi vitu sio vitu vya kuvichekea, kwa sababu wachezaji pamoja na makocha wanahitaji kupata haki zao. Pale ambapo utawavunjia mkataba basi unatakiwa uwalipe kile kiasi kama ambavyo ilikuwa imeandikwa kwenye mkataba. Yanga wamekuwa ni watu ambao wanakimbia. Hawa jamaa Yanga ni wako smart sana kwenye masuala mazima ya kumkaribisha mtu kwenye timu, kwenye masuala mazima ya kusajili. Lakini likija suala la kulipa stahiki za wachezaji mara baada watakapoondoka imekuwa ni vigumu. Alafu Yanga wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuwachaacha wachezaji ovyo. Ukizinganisha na Simba, timu ya Simba hao wamekuwa wako very smart, kwa sababu hatujai kusikia popote malalamiko mchezaji ameachwa na Simba alafu hajalipwa stahiki zake. Tumeona wachezaji wengi sana wameachwa na Simba, lakini hatujaona hata mmoja akilalamika. Tumeweza kuona wachezaji kama Joshua Budo Mutale, wote hawa hawajaweza kulalamika. Kipindi fulani hivi tulisikia tetesi ya kwamba kuna mchezaji mmoja Sawadogo hajalipwa hela, lakini bosi akaweza akaclear haraka sana bila hata kupelekana FIFA, mambo yakawa sawa. Lakini ukija kwa swala zima la Yanga hawa wanajangwani, bwana wa jamaa kwenye masuala mazima ya kulipa madeni, kifupi unaweza kusema kwamba wako nyuma sana. Wanavunjia wachezaji mikataba, wanavunja mikataba ya makocha, lakini kulipwa ni kipengele. Unaambiwa mpaka Fiston Kalala Mayele hivi tunavyozungumza, jamaa ameamua tu kusamehe Na yeye hakulipwa fedha zake mara baada ya kuondoka kwenye klabu ya Young African. Bwana, mimi niseme kwamba sina ziada kutokea mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo Prizi, the new presenter in town. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri ya kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.